Sio jambo la kufumbia macho. Karama zimepotea. Mashehe wale wa zamani ambao walikuwa hawaibiwi, ambao walikuwa hawataniwi, ambao walikuwa hawachezewi, sasa hivi mashehe wanachezewa. Tuseme kuna mashehe ubwabwa, tuseme kuna mashehe tu mashehe jina, au kuna mashehena. Mjini Zanzibar kuna kijana ambaye aliingia kwenye nyumba ya ibada msikitini, alafu akenda akaiba mikoba ya watu. Watu wako ndani ya ibada, yeye ameingia ameenda kufanya tukio baya, tukio la wizi. Hii imekaaje kwa mtu ambaye hana imani au mtu ambaye alovuta madawa, amevuta bangi? Lazima ili tukio haone tukio la kawaida kabisa. Ni kijana mdogo ambaye ukimwangalia umri wake ni mdogo. Picha za CCTV kamera ndo zimemnasa akionekana ni kweli ameingia msikitini na amefanya tukio la wizi. Ni kijana ambaye anajulikana mjini Zanzibar. Ni kijana ambaye ukimwangalia huwezi kumzania kama anaweza kufanya tukio kama hilo. Dunia sasa hivi imeharibika, vijana wetu wamekuwa ni waizi, vijana wetu wamekuwa wanafanya matukio ambayo hajui kama anafanya tukio hili. Vijana wetu wamekuwa wanafanya matukio ambayo mtu yeyote anapoangalia au kifikra ya kawaida unaona kabisa hili tukio haliko sawa. Ni tukio la wizi limetokea Zanzibar, ambayo mimi nimeangalia imenigusa sana. Yaani mimi binafsi nimenigusa sana, ni kwa sababu amefanya kitu kibaya. Kwenye nyumba za ibada ni sehemu naamini ya kwenda kufanya ibada. Kwa watu ambao wanafanya ibada, kwa watu ambao wanamwabudu Mungu, kwa watu ambao wanafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia kuyafanya. Lakini kijana huyu amesubutu kuingia kwenye nyumba ya ibada na amekwenda kutekeleza tukio la wizi. Ina maana sio msikiti mmoja, kwa maelezo ya watu mbalimbali, sio tukio la mtu mmoja. Amefanya wizi kwenye misikiti mingi, ameenda kufanya wizi na anaiba wakati watu wanafanya ibada. Yani watu wanaswali, wameweka simu zao, wameweka mikoba yao, wameweka laptop zao. Mtu anavizia watu wako ndani ya rakaa, yeye anakuja kuiba, anachukua kila kitu aliyakuwa watu wako ndani ya ibada. Kwa hiyo haya ni malezi ya vijana ambao wanavuta bangi, vijana wanashauriana vibaya, ugumu wa maisha unasababisha mpaka kijana aoni kwamba ameingia majukumu mabaya. Watu kwenye ibada, watu wanamwabudu Mungu, mtu anaiba kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yake, kupata pesa. I think kitu kama hiko. Lakini tukio baya. Sasa kwa nini nimekuja kutaka kulizungumza hili tukio? Nimeliona kwenye mitandao ya kijamii lina headline sana. Watu wanalizungumzia sana kwenye social media mbalimbali. Na imamu amezungumza kitu kama hiko ambacho mmekiona hapo mbele. Ni tukio baya ambayo mtu yoyote mwenye akili timamu anapoangalia tukio anaona kabisa huyu kijana hakufanya vizuri. Lakini kwa nini mimi chief nataka kuja kulizungumza hili tukio? Kwa nini nimeliona na nikasema nisikae kimya? Lengo kubwa ni kutaka kuja kulizungumza, kuja kuliongelea. Ni kwa sababu liko ndani ya jamii yetu, liko ndani ya maisha tunaoishi sisi, ambayo kila mmoja ana imani yake. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, wote tunamwabudu Mungu. Na tukio hili limetokea, si tukio la kusema kwamba unafurahi, unaona tukio zuri. Ni tukio baya ambalo kijana huyu amekosea, ameingia kwenye vita ambavyo vita hivi ni yeye baina yeye na Mungu. Watu wameingia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, wewe unaingia kwa ajili ya kwenda kuiba. Na ameingia wakati watu tayari wameshaanza kuswali, yeye ameingia amekusanya mikoba yote. Amekusanya mikoba yote, amekusanya simu zote. Ni tabia yake, kila msikiti inaonekana ni mtu ambaye anakwenda kuiba. Kwa ile tukio ni tukio baya sana, ni tukio baya sana. Lakini nimetaka kuja kulizungumza mimi kama chief. Nimeona kuna kijana ambaye amenaswa na CCTV kamera, ameonekana akiingia msikitini wakati watu wanafanya ibada, watu wanaswali, yeye ameingia mwishoni, watu katika ibada, ameingia amekusanya mikoba ya watu, amekusanya vitu vya watu, simu, kila kitu. Na inaonekana sio mara ya kwanza kwenda kwenye nyumba za ibada kufanya tukio la wizi, sio mara ya kwanza. Ni mtu ambaye amezoea, na watu wengi wanalia kwa sababu wameibiwa vitu vyao wakati wanafanya ibada kwenye nyumba ya Mungu. Ili tatizo ni tatizo kubwa sana, sio tatizo la kulifumbia macho. Nimeona kabisa watu wakitangaza wakisema kwamba atafutwe, akamatwe, dongonono na nini na nini. Niseme tu karama zimepotea. Haya mambo zamani Ulikuwa siyaoni ni kwa sababu mashehe walikuwa macho. Mimi naona huruma sana. Mimi naona karama zimepotea. Hizi karama na nguvu za mashehe zimepotea. Mtu kama huyu leo anaingia msikitini, anaenda kufanya uwizi msikitini, aogopi, anaenda kwenye nyumba ya ibada kutekeleza tukio la wizi, anaenda kufanya uhalifu. Sio jambo la kufumbia macho. Karama zimepotea. Mashehe wale wa zamani ambao walikuwa hawaibiwi, ambao walikuwa hawataniwi, ambao walikuwa hawachezewi, sasa hivi mashehe wanachezewa. Mimi nasikia uchungu sana kama chief kuona nyumba za ibada zinachezewa. Nyumba za ibada, mtu anakuja kwenye nyumba ya ibada anafanya uhalifu. Mashehe mko wapi? Huyu mtu mpaka leo anakaa anakula kuku kwa mrija. Unatakiwa umeiba leo na leo leo ukutane nacho. Sio mnaanza kutangaza kwenye social media, mnaanza kutangaza arudishe. Mwizi unamtangazia arudishe. Atakiwa yeye awe mfano kwa watu wengine. Inatakiwa awe mfano kwa watu wengine. Inatakiwa yeye ndo awe fundisho, watu waone kumbe hizi nyumba za ibada sio nyumba za kuchezewa. Msikae chini mkaanza kuulizana kumtafuta mwizi. Mwizi atakiwa arudishe vitu mwenyewe alivyovichukua, arudishe. Atakiwa apigwe kichaa. Inatakiwa apate matatizo ambayo mpaka familia yake ione kweli ameingia sehemu mbaya. Jamani, mashehe mko wapi? Wale mashehe wa zamani. Sasa hivi hakuna mashehe duniani. Sasa hivi hakuna mashehe. Kuna mashehe zamani ilikuwa ukifanya tukio leo na leo leo linakutokea. Mimi nafahamu kuna mashehe walikuwa wana karama. Mashehe walikuwa wana kubuli kubwa. Huwezi kuingia ukafanya ujinga kwenye nyumba za ibada. Huwezi ukaingia ukaanza kutukana mashehe. Huwezi kuingia ukaanza kuibia watu misikitini. Mashehe mko wapi? Mashehe wale wakubwa, mashehe wenye elimu za kidini mko wapi? Nyumba za ibada zinachezewa aliyekuwa nyie mashehe mpo. Vitabu mnavijua, Albadiri mnazijua, Saifu Alkhatibu mnazijua, upanga wenye kukata mnazijua, vitabu mbalimbali mnavijua. Msikae chini mkafanya mambo mtu akapata tatizo mkamkomesha, mkakomesha hii kitu. Msikae chini mkafanya mambo mkakomesha haya matatizo, watu watazoea. Watu wanashindwa kuja kuswali kwa sababu wanaona kabisa hakuna amani. Na amani ya kwanza kwenye dini ya Kiislamu, kwenye kuswali, kufanya ibada, kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mungu, kwanza kuwe na amani ya mali zako, kuwe na amani ya sehemu unapotaka kuswali. Mtu anaswali mawazo anafikiria nitaibiwa. Mtu anaswali mawazo anafikiria. Yaani ni kitu ambacho nimekiona ni kibaya sana ambacho kimefanyika. Kwa hiyo niseme, nitoe rai kwamba ili tukio lililotokea ni tukio baya sana. Na kama limeshindikana kwenu, naomba tukio hili mliletee mimi nilifanyie kazi.